AFCON inaendelea pale nchini Misri, lakini timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, nafikiri itarejea nyumbani. Na kurejea nyumbani kwa timu yetu ya taifa, wapo baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshapata mikataba ama wamesaini mikataba na klabu za soka za hapa nyumbani nchini Tanzania. Mmoja kati ya watu ambao wanaitumikia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni pamoja na beki ambaye anaweza kucheza nafasi mbalimbali, namzungumzia Ally Mtoni maarufu kama Ali Sonso, ambaye ameshamalizana na klabu ya soka ya Yanga, na nilikufikishia taarifa kuhusiana na usajili wake na namna ambavyo uliweza kukamilika. Sasa pengine watu walikuwa wakijiuliza ni dau gani ama ni pesa ngapi ambazo atakuwa akilipwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Nao dau ama nitakupa taarifa namna gani ambavyo anavuta mkwanja mrefu kwa mkataba ambao aliweza kupata ndani ya klabu ya Jangwani. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na rafiki, na mwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu mengi na hawezi kuzipata taarifa hizi sehemu nyingine yoyote. Ally Mtoni maarufu kama Ali Sonso, beki mpya ambaye ni kiraka ambaye amepata mkataba ndani ya klabu ya Yanga, amekubali kusaini ama alikubali kusaini mkataba wa miaka miwili, kandarasi hiyo ambalo litamweka ndani ya klabu ya Jangwani, na pesa ambayo amewekewa mezani ama aliwekewa mezani ni dau ambalo watu wengi pia walikuwa wakitaka kufahamu ni pesa ngapi ama ni shilingi ngapi ambazo Ally Mtoni Sonso aliweza kutengewa. Dau ambalo lilitengwa kwa ajili ya Ally Mtoni Sonso ni shilingi milioni 20 ili aweze kukipiga ndani ya klabu ya Jangwani. Hiyo ni pesa ambayo atakuwa akiivuna Ally Mtoni Sonso kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Sonso ni kati ya wachezaji wapya 13 ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, ni ukijumlisha na wale wachezaji wengine ambao pia wametokea nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo pia Ali Sonso ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazawa wa hapa nyumbani nchini Tanzania. Taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Yanga unasema kuwa beki huyo amekubali kusaini mkataba wa kiasi hicho cha fedha baada ya kufikia mwafaka mzuri katika dau la usajili ambalo limeweza kutajwa, lakini pia ambalo alikuwa akilihitaji. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa awali beki huyo alikuwa akihitaji shilingi milioni 30 kabla ya kuzungumza na viongozi na kukubali kusaini kwa dau la fedha ambayo nimeweza kukutajia na zungumzia shilingi milioni 20. Na nukuu, anasema hivi: Sonso sio mchezaji mbaya, ni mzuri, ana kiwango kizuri, anayemudu kucheza nafasi zaidi ya moja katika safu ya ulinzi na kiungo mkabaji namba 6. Sonso amekubali kusaini mkataba huo baada ya kukubali baadhi ya vitu ikiwemo mshahara na dau la usajili ambalo hilo amelitaka yeye. Amezungumza mmoja kati ya mtoa taarifa ambaye alikuwa akizungumzia kuhusiana na taarifa za Ally Mtoni maarufu kama Ali Sonso. Kwa hiyo ndo dau ambalo pengine wadau walikuwa wakijiuliza ni pesa ngapi ama ni shilingi ngapi ambazo zimeweza kutumika kwa ajili ya kuweza kumnasa beki huyo ambaye ni anaweza kucheza nafasi zaidi ya moja. Lakini taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba mmoja kati ya wanachama pia mpenzi na mshabiki wa klabu ya soka ya Yanga, namzungumzia waziri wa zamani lakini pia mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba, ndiye aliweza kufanikisha ishu hiyo ama swala hilo la kuweza kusajiliwa kwa Ally Mtoni Sonso, ikiwa ni sehemu ya ahadi ambayo aliwahi kuiahidi kwenye Kubwa Kuliko ama kwenye ile harambee ambayo ilikuwa inafanyika ya kuweza kuichangia klabu ya soka ya Yanga. Hilo ndo dau ambalo nimeweza kukutajia, nafikiri umeweza kufahamu. Baki na sisi na ujiunge na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kutuandikia maoni yako yale ambayo yatakuwa ni ya kujenga zaidi kuliko kubomoa. Tukutane tena wakati mwingine. Johnny Martin.